Ni siku nyingine tena, karibu katika dawati letu la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Mwali. Habari ya siku ya leo inaanzia huko mkoani Dodoma ambapo serikali yatoa tamko kuhusu uhifadhi wa samaki na maji ya maiti. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega asema hakuna samaki yeyote anayehifadhiwa na maji ya maiti.
Naomba niwatoe hofu wa Tanzania. Hakuna jambo linalohusu tuchukue samaki kutoka Mwanza tulete Dodoma au tupeleke Dar es Salaam kwa kuhifadhi na maji ya maiti. Halipo jambo la namna hiyo.
Balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki atoa tahadhari kwa wanafunzi wanaosoma China kufuata sheria mpya za nchi hiyo. Na huko nchini Uingereza, hatimaye Mfalme Charles wa tatu alegeza masharti ya kifalme, amruhusu mwanaye Harry kuvaa sare za kijeshi siku ya mkesha Jumamosi. Na katika habari za michezo na burudani, serikali yasema uendelezaji wa michezo nchini ni jukumu la kila mtu. Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.